Utekelezaji wa mradi huu unategemea kuwa na faida nyingi kwa bandari ya Dar es Salaam na nchi kwa ujumla, ambapo baadhi ya faida hizo ni pamoja na kupungua kwa gharama zinazotokana na meli kukaa bandarini muda mrefu ambazo nilizitaja pale awali, yani demurrage charges, ambapo kwa sasa meli za SBM kama nilivyosema awali zinatumia siku 11 mpaka 12 kushusha mafuta. Ujenzi wa matanki unategemea kurahisisha ushushaji wa mafuta kupungua hadi siku 3 kwa meli kubwa. Hii itafanana na hali ya sasa ya bomba la Tazama ambapo anatumia masaa 48 kushusha mafuta melini kupitia SBM. Hali hii pia inategemea kupunguza bei ya mafuta kwa mwananchi wa kawaida. Faida ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuondoa tatizo la upotevu wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, na hiyo itapelekea kupunguza malalamiko miongoni mwa wafanyabiashara. Kwa sasa tunapata malalamiko mengi kwamba mafuta yanapokuwa yakishushwa yanapotea. Faida ya tatu ni kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato, kwa kuwa mafuta yote yatapokelewa na kupimwa vizuri yakiwa sehemu moja, na kwa kuwa yatakuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kabla ya kuwasambaza, hali hii itaimarisha udhibiti wa mapato kwa serikali kwa kuzuia mianya yote ya ukwepaji kodi, kurahisisha ukusanyaji wa mapato yanayotokana na bidhaa hizo za mafuta zitakazokuwa zikiingizwa nchini. Faida ya nne ni kuimarisha hifadhi ya mafuta nchini, ambapo tunategemea matenki haya ya mafuta baada ya kujengwa yataihakikishia serikali hifadhi ya mafuta ya kutosha. Hii itaondoa changamoto ya sasa ambapo uwezo wa kuhifadhi mafuta nchini ni wa siku 15 tu, na uwezo huu ni wa matenki ambayo ni ya makampuni binafsi. Hali hii pia itaongeza uaminifu miongoni mwa wafanyabiashara wanaotaka kusafirisha mafuta kwenda nchi za jirani kupitia bandari ya Dar es Salaam, ambapo sasa wataweza kuyatumia matenki haya. Lakini faida ya tano ni ujenzi wa matenki haya ya mafuta yatahakikisha usalama wa uwepo wa mafuta, hii ni security of supply, na pia itasaidia uanzishwaji wa kituo cha kimkakati cha kutunza mafuta ya petroleum, yani Strategic Petroleum Reserve, kwa kuwa mafuta ni moja ya bidhaa ambayo inachangia kiasi kikubwa katika mabadiliko ya fedha za kigeni. Uwepo wa Strategic Petroleum Reserve utaleta uimara wa sarafu yetu dhidi ya dola za Kimarekani.
Nukta TV.